Na tumbo wazi. Mnaona donda liko hapa, wamama wao wanaweza wakaona siku ya wamama wanaweza kaona kidonda siku ya posho. Panda pale kidogo. Lakini napenda muone hiyo miaka iko hapo, ndio miaka ya niko nayo maumivu ya kidonda. Hicho kidonda mnaona hapo ndio kiko kwenye tumbo hapa pako wazi. Ndio wenyewe mnanileta nije niambie watu, watu wazima wamtumikie Mungu. Na uangalie miaka ya nishakuwa nayo hapo. Si mnaiona? Hiyo ndio miaka nishakuwa nayo, niko nateseka na maumivu. Hapo ni kila chakula inapita hapo. Unaona hii ngozi ishalungula na chakula inapita hapo katikati. Kitofu kio kilitoka kyote kikajitupa kule. Maana pako wazi, ni kila chakula inatoka nje. Hivyo ndio ninaishi mpaka hivi niko hapa. Ndio maana wamama wanapaswa kuonekana siku ya posho, waone wazi sasa kile kidonda. Kingali hivyo hivyo tu. Hivyo ndio ninaishi. Kama mnaona nafika huko kwenu. Ndio Mungu ananiambia nenda uambie watu. Jina la Bwana libarikiwe. Najua wameona baba, tufunikie hayo iweke pale. Jina la Bwana libarikiwe. Anayesimama mbele yako, unasusha soma majina hapa. Naitwa Mama Rachel ama Mama Raheli na Bisheko Debora. Kiswahili ni Raheli, Kiingereza ni Recho, Kifaransa ni Rachel. Wananiita majina yote. Unaweza kusikia tu mitandao kwa naita, unasema kajina limebadilika, lakini jina moja iko kwenye lugha ngapi? Lugha tatu. Jina langu la ukoo na Bisheko, jina lingine Debora, na jina lingine iki kidondo ukisikia wanaita ule mama wa tumbo wazi, hiyo naye ni nyingine jina. Ingine jina unasikiaka naambiaka watu tutapambana mpaka kieleweke. Anaanza niita mimi kieleweke. Amen. Nikikwambia kitaeleweka na kitaeleweka. Hakuna kulala. Kama utalala lala. Amen. Nashukuru sana mchungaji wangu na baraza kwa kunipokea. Mimi nasemaka amkunipokea mimi. Huyu maana nitembeza tumbo wazi ndio mmepokea. Mimi hamkunipokea. Juu hauwezi kukaa na ushuhuda wa hivi ukakaa nao ndani na dunia sijue Mungu. Kusema mtu aishi tumbo wazi ukakaa nao watu wasijue Mungu wenyewe ametenda mdunia ni aibu. Na mwenyewe anaweza kakataa sheti mbingu zimlaani. Juu hatutaenda julikana mabarabarani, makanisani ndio zinajua kama Mungu aliyetendea huyu. Na mimi niko na imani atanitendea. Amen. Ndio maana Mungu alifanya kitu ili wale ulisema nina matatizo, mimi nateseka, kumbe kuna mwingine anaishi mateso. Kukufa hii hakufi, kupona haponi, na kutembea natembea, magari napanda, mpaka ndege nakuja kutafuta mpaka kwenye unakaa. Amen. Jiulize sasa, si nauli yako ndiye nilipie. Mpaka Mungu amekulipia nauli. Bakuletee chakula. Wengine wahubiri wanatafuta kwa mitandao, tunakualika, anaanza kuambia watoto wangu na mke wangu mwache chakula. Si hiyo si kweli? Wengine wanasikia seme na ndege ndapanda ya kwenda na kurudi. Na ndafikia hotelini. Si ndio kweli hiyo? Lakini nyinyi Mungu anawaletea bila gharama. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tufurahie makuu ya Mungu. Mimi natembea na ushuhuda, natembea na ujumbe. Ujumbe natembea na kuwaka mrefu. Ushuhuda nao ni mrefu. Leo napasha kusema kitu kimoja na kitaenea. Inabidi niseme ujumbe, ushuhuda juu sitarudi hapa. Mungu atubariki. Inabidi niseme nini? Ushuhuda juu sitarudi hapa, si ndio? Unapaswa kujua namna tumbo ilipasuka ilikuwaje, kidonda kilitoka namna gani. Lakini kabla hatujasoma, hatujazungumza ushuhuda, tusome neno la Mungu, tufungue neno la Mungu. Neno la Mungu niko na kichwa cha neno kinazungumzia juu ya mwanamke ama mwanaume kumshuhudia Yesu Kristo ili wengine wapate uzima wa milele. Sharti kuwa mwenye atajitoa. Tunasoma kitabu, tunasoma Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu 4. Tunasoma Yohana Mtakatifu 4, tunasoma mstari wake wa 10 na tunaanzia 14. 4:14. Kama kunaonekana mtumishi wa Mungu anayejua kusoma Kiswahili, Kama uko tayari, kama ni nani unaweza kusoma. Karibu kusoma. Neno la Mungu nasemaje? Kama ni Kiingereza unasimama unatuanzia, hakuna shida. Soma baba yangu.
Tunasoma Yohana sura 4 mstari wa 14.
Inasoma nini?
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
yakijibubujikia uzima wa milele. Amen.
Endelea kusoma.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisiyaone kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo.
Yesu alikuwa na haja ya mume wake. Yesu alitafuta njia ya kuingia Samaria. Ukiingia kwenye kitabu ya Luka, kuna muda mmoja Yesu alitaka pita Samaria. Wakajipanga na mawe. Akamwambia kama uko mwanaume na wao wanafunzi wako pita hapo. Wasamaria hapo. Akapita akatafuta ingine njia ya kwenda Yerusalemu. Yohana akamwambia, Elia aliomba moto watu wakalungula pote. Sulunguze tupite. Yakasema nilikuja kuokoa. Sikukuja kumaliza watu, kuangamiza. Yesu akatafuta mbinu. Akasema nilipita mwanamke kuja duniani. Inabidi tena niingie Samaria tena nipitie mwanamke. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema saa hizi najua mwanamke anaanza teka maji. Akasubiri zile saa mama atakuwa kisimani, Yesu akasogelea kisimani. Akamwangalia akamwambia, mama nipe maji ninywe. Mama akamwangalia akamwona, wewe ni Myahudi na mimi Msamaria, hatuchangani. Siwezi nikakupa maji. Usijivune na huna kitu. Uko na jivune kuna kitu, hauna kitu. Jivune kama umeandikwa katika kitabu cha uzima. Unakutana mtu anakuwa kama rubonge, kama mgangare, mimi tu. Wewe ni nani? Umeandikwa. Sasa yako na ganga sasa ndio Wasamaria tuko vizuri. Kumbe mwenye uko vizuri ni Yesu Kristo. Amen. Wewe uko unajiweka kumbe mbingu hazikujui. Ule wewe uko unataka uweke pembeni njoo wa Mungu. Ndio maana kanisani tunapaswa kupendana. Kwa sababu anayemchukia huyo ndiye wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamwangalia akamwambia, yo, ungejua nani kuomba maji, wewe ungekuta namwambia nipe maji ya uzima. Usije tena kuhangaika hapa. Akamwangalia akamwambia hivi, wewe ni nani nipe maji ya uzima? Kuna mtu tunayemsubiria. Ni wewe? Akasema mimi ndiye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio akamuuliza, Mungu Yesu alikuwa anatafuta mwanaume. Juu wanaume Mungu anawapenda lakini hawampendi Mungu. Wanaume Mungu mkuumba akasema nitamfanya mtu. Na ukisoma Biblia inakwambiaka hivi, 19 Mithali mstari wa 32 inasema mtu azinie na mwanamke ni nini? Aha, uko vizuri. Ndio wanaume wanashituka. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaume wanashituka. Jina la Bwana libarikiwe. Ase mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ndio Biblia inasema. Mithali 19 mstari wake wa kama sisa mstari wake wa 32. Kama sasa kama nasahau ndawaletea verse. Inasema mtu ni nani? Wewe mwenzako mtu ni nani? Muulize. Mwanaume ndio mtu. Ndio anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Wewe mzinzi hauna akili. Wewe unasema yeye, kumbe wewe ni msherati mkubwa, kila njia unapenya. Unasema nini baba, wewe baba gani? Amen. Baba yule mwenye anajisimamia, anaacha na mambo ya dunia, anaacha uzinzi. Huyo ndio baba Mungu anamtaka.
Akamwambia sina mwanaume. Akamwambia umesema vyema. Uko na wanaume tano na uko naye kwa sasa si wako. Sasa unajua mambo yangu je? Akamwambia mimi nakwambia leo uende uite wanaume. Mimi nina haja ya wanaume. Niwakabidhi huduma. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anapenda baba. Ndio ule mwanamke Biblia inaniambia akaacha mtungi. Wewe soma vizuri. Usome malizie mpaka chini, mpaka mwisho. Alikuwa na mtungi, mtungi ni dhambi. Kama mtu aliokoka, unapaswa kumtumikia Mungu. Acha vimoja. Usibebe vya dhambi, ubebe na vya Mungu. Mwimbaji mzinifu kanisani, mwimbaji mchawi. Sasa Biblia inakwambia acha kimoja umtumikie Yesu. Huyo mwanamke mwenzetu akasema hiki kimtungi, hiki kimzambi cha wanaume watano na wasita si wangu, na acha leo. Na hata Biblia inasema nakakimbia. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Sasa we kanisani na dhambi, we kanisani na unafanya uzinzi, kanisani na uchawi, kanisani na ufimasoni. Pesa mtu anatafuta kwa nguvu zake, lakini unapenda utafute pesa kwa kupitia madawa. Mungu atuhurumie. Lakini mtu anatafuta pesa kwa nguvu. Amen. Tu mtu anapaswa kufanya nini? Kutafuta pesa. Baba soma pale, tupasome tu hapa chini. Tumalizie.
Sura ngapi?
Tunasoma mstari wake wa 21, wa 27.
27 inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema mnatafuta nini
Ndiyo. Ndiyo. Bakaanza, unaona watu wanawazianaka. Mchungaji anasimama na muamini wake, ngo anachukua mke wake. Haujui wanaongea nini? Haujui kama yule mama na matatizo, anaanza muongelea matatizo. Ngo mchungaji na mama. Sasa utakuwa mchunga kondoo na utajua kondoo zikuletee matatizo. Mungu atusaidie. Endelea kusoma.
au mbona unasema naye?
Ndiyo.
Basi yule mwanamke akamwacha mtungi wake.
Ule mwanamke akaacha mtungi wake. Ni jambo langu tuache limoja. Vya dunia unabeba na vya Mungu unabeba. Acha kimoja. Acha kimoja. Madhabahu uzinifu, makanisani uzinifu, uchawi, uongo, wivu. Mwenzako asiibe, mwenzako asilote, mwenzako asipate pesa. Hiyo kitu hakihitajiki makanisani. Kanisani ni kupendana na kukuwa mnaimba haleluya, haleluya. Hiyo ndio furaha ya kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Furahia huduma ya mwenzako. Huyu walimpa ushemasi, furahia. Huyu walimpa awe mwalimu, furahia. Lakini juu huyo anamfanya awe mama kiongozi, mwenyekiti, unaanza nini? Nini unapokea? Hapokei, anahangaika. Ndio wanatuambia ule mama akasema nitaacha. Kama mtu ameokoka na ameokoka, unaokoka unabadilika na maisha yako yanachangamuka. Unaona Biblia inatufichika mengi hapa, lakini haingetupishika. Unajua kama usiwaze kama maisha ya mama haikubadilika. Maisha ya mama yalibadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yake yalibadilika. Amen. Akakimbia, akaanza kusema nimemuona yule ameniambia mambo yangu yote, na mimi ninakuja kukushuhudia yule aliyetenda miujiza juu ya maisha yako, ndiye Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Na nina ruhusa ya kuhubiri na kutangaza mpaka nitangaze mpaka kieleweke, sitanyamaza. Mungu ashakaniambia kama wanakatala makanisani, nenda nyumba kwa nyumba, watu wanakaa, unaingia na kidole. Nikiingia kwako na kidole nikuja kukushuhudia, maana yake unapata balaa. Jaribu. Mungu atusaidie. Wewe mzima unaikala kisha mtu akiona anapita nyumba kwa nyumba. Kisha Mungu atakuuliza ulikuwa wapi duniani. Ndio maana katika dunia tuamke tufanye vizuri. Amen. Amen. Mungu atusaidie jamani. Mimi Ongeza tu baraza hapa, Mungu awabariki na waongezee. Kwa sababu nimepata neema na kibali. Unajua kuna maandiko watu wanazungumza, lakini unapoyaangalia yanasema tofauti. Paulo anasema mwanamke wasimpe madhabahu. Huyo huyo Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 11 mstari wake wa 5 anasema tena juu ya mwanamke. Pasome babangu. Kama utapenda kulala lala, sitasonga mbele. Amen. Kama utalala lala, si tutahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna baba bila mwanamke. Waachie wanaume hapo watakula wapi? Hawajui kusonga ugali. Wapatie wanaume hapa, hawatapata watoto. Mpaka hivi vitu viwili viunganishwe na Mungu. Ndio maana mwenzenu akasema mfupa wa mfupa wangu. Huyu ni mfupa wa mfupa wangu. Na ndio maana akakubali kula tunda juu ya upendo. Usiwaze kama alikuwa hajui. Alijua na Mungu alimwambia usikule tunda, lakini akaona upendo wa mwanamke. Ni kule hivyo hivyo. Nimuoneshe kama nampenda. Baba Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Soma tusikie baba yangu.
Wakorinto wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 11 tunaanzia kumstari wake wa tuanzie kumstari wa kama wa 5.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 4.
4. Tuanzie ku 4.
Nasema kila mwanaume asipo au anapo
Twende pole pole. Simama, soma vizuri vizuri.
kila mwanaume asalipo
Kusali ni nini? Kusali ni nini wanaume? Si kuomba? Twende sasa.
au anapohutubu
Anapohutubu, kuhutubu ni nini? Kuhutubu ni kufanyaje? Kuhutubu ni kuhubiri, ni kusema, ni kutangaza. Asema alikuwa anahutubia, si ndio vile? Twende.
naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake.
Ndio. Kichwa chake. Ule mwanaume akifunika na anapohutubu wala anaomba anaibisha kichwa. Twende.
Bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke anaposali
au anapohutubu
wala kuhutubu
bila kufunika kichwa,
bila kufunika kichwa
huaibisha kichwa chake.
anaaibisha kichwa chake. Mungu atubariki. Paulo anasema msimpe mwanamke anyamaze kanisani. Paulo anasema mwanamke anapohutubu wala kusali. Hello. Hello. Kisha mnapenda tunyamaze. Tunajua Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mwache tuchangamke kutoka ndani ya Yesu. Walevi wakishakuwa kwenye ulevi, wanachangamka. Mimi ndani ya Yesu, tunapenda kuchangamka. Jina la Bwana libarikiwe. Ikala chini hapo nilikuwa natafuta hiyo. Juma tu anashikilia imoja tu. Anasema mwanamke anyamaze. Mwanamke asiseme. Sasa hii verse ni ya nini? Si muisome na kwa nini mnaifichika? Kenya mnaweza mkatuhukumu mkatuima mazao kama tuko vichwa wazi.
Amen.
Mtuime mazao. Mwanasema mwanamke asiseme kanisani, mwanamke anaimba. Nini kuna ile wanaume siwaelewi. Sana imba hapa. Sasa mwashushe wote wa. Mubakie wanaume tu na masheti ya wanaume tu na masuruali. Sione vitenge. Kuna kitu kenye hamwezi mkafundisha watu, ndio maana makanisa zetu za CEPAC. Mimi nitokea CEPAC Filipi Kakungwe.
Amen.
Zinaruhusu, zinajua maandiko. Zinaelewesha. Juu mbingu haiko mbingu ya wanaume, mbingu hakuna vya mama na mama. Wote sawa sawa. Yeyote atakayetubu anatendea vizuri. Huyo ni wa Amina. Amen. Haitasema mjue baba mzini sana. Mtu mmoja akaniambia, kama vile unaenda unahubiri unahubiri unapata washirika, unawaachia saa utakuwa unasimamia. Na mimi naambia hivi, nikikuta washirika, nikakuta baba wote ni walevi ama baba ni wazinzi, kwani waachie kanisa na baba ni mzinzi? Tuende pole pole. Mimi nazungumza ukweli.
Sema.
Kama kweli baba ni mzinzi, ana mwanamke wawili, Naona Wakristo. Niachie ule baba mzinifu, ule msherati, ule mlevi, bakiwa nachunga kanisa. Hicho kinaeleweka. Hata mbingu zitaniambia huna akili. Mtu mwenyewe anaweza kuhubiri kwa kuta washirika bapo, kwa kuta kijana ameokoka, ndio anapaswa kumwambia baba bebana na uchungaji. Kanisa limekuachia. Itabidi kwanza umlee, umfundishe neno. Unamuonesha ukweli ndio, ukweli ndio. Ukishamaliza sasa. Nimefanya hivyo Tanzania, nimehubiri hapo hapo nikakuta watu 16. Nikakuta mama njoo muombaji. Nikaangalia baba wanasimama. Bakaniambia wewe askofu wetu. Nikasema mimi siwezi kuwa askofu. Uwe mchungaji. Nikasema mbibi hatua askofu, uko wahubiri tu. Ukiniambia upastor mimi siwezi. Mwalimu akasema mimi nitapiga injili mpaka kinaeleweka. Amen. Ndio nikamwambia mama wewe shikilia huyo kijana kijua, ndio mpatie wewe, wao uweze kubeba kanisa. Ndio hivi tukipata kidogo tunamtumia, ile kanisa inaendelea. Ndio alikuwa ananiambia mtuunganishe na wachungaji utakapowaona batuangalie. Anapenda kanisa lenyewe litapenda liende liwaangalie, liwaongoze. Sasa mkisema mjiunge na Watanzania si mtakuwa sawa? Mnapenda kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa linapaswa kuvuka mipaka. Ivuke mpaka livuka manchi zingine. Juu watu watembee. Mungu aliona nini vita itoke Kongo, ifukuze Wakongomani waje huku na Warundi na Wanyarwanda ili sisi tufike huku. Tumefika huku juu Mungu hapa. Vita navyo ni vizuri. Si ndio? Basi kwa mwenye angeendaka Ulaya. Wakati wa Mobutu kwa mwenye angeendaka Ulaya. Sikukuwa amani. Mungu akaleta vita huu mwingie. Umoja usambaratike. Uende Kanada, Amerika. Wengine hao batawanyikia hapa South Africa, ba South Africa wa Malawi, nilifika Malawi hakukuwa hata neno la Mungu. Balisha wakasimamisha, wakaanzisha na bana makanisa makubwa. Jina la Bwana barikiwe. Nikafika Tanzania walikuwa wanajua hawajui kuvaa, wanavala tule tukanga. Bakongomani wafundisha kuvaa na kujifunika vizuri. Kazi inaendelea mpaka inasonga mpaka kinaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio maana vita imekuja mimi nifike na mimi huku. Nani angenipokea? Vita ni mbaya. Ule fulani nani anatutesa? Mungu anamwambia piga hapo wakimbie. Watandike vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye baba mmoja alimwambia hivi ashakuwa Amerika. Papa Mtono ni wa Malawi. Alimwambia hivi angali Kongo, vita itatokea mpaka utoke huko. Mungu anasema utaeneza injili. Akawaza akasema mimi siwezi toka Uvira. Bakamwambia vita itatokea, bakamwambia Kasenga kwa ule mtumishi Kasenga. Utakimbia, Mungu anasema utafungua makanisa kule. Akakuwa nakata vita ilitokea, alikimbia. Maana kanisa ile wanashimika tena inaendelea, tena wanashimika vizuri. Haiko sababu wengine mko hapa wakimbizi, mkiondoka na kanisa inakufa. Leo wakachukua mcheo wakamuweka. Bakaanza mlea wenyewe, wamlea ngali kijana. Bakamlea, bakamuoea. Bakamaliza kumuoea, anaangalia maneno yote. Bakaona anaenea, bakampa uchungaji. Akaanza ongoza na bamuto na bangali pale. Yeye ndio anapanua sasa mpaka mavijijini kwao anapanda mpaka na kanisa limepanuka. Hicho kitu ndio tufanye hapa. Mwe msije mkaondoka kanisa likazimika. Maana yake hamkupanda mbegu. Hauoni kama sote walipanda mbegu Mkongo. Wamekufa na injili inaendelea leo kanisa lishakuwa kubwa. Hicho kitu na mwache mnakipanda hapa. Mpambane mpaka kieleweke. Mtafute mtu wa hapa. Mjitahidi mtafute mtu wa hapa. Muwe mnamzoeza kuingia. Mkaache kanisa mikono ya mtu wa hapa. Amen. Mungu atubariki sana. Basi mimi nakuwaka na mambo mengi, acha niende kwenye ushuhuda. Nasemaka mengi, nasikia mengi ya kufariji, nasikia kama hii na nilisema nione kama tutasaidia kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa maisha yangu nataka nikushuhudie. Nimetokea Filipi Kakongo, Uvira, lakini mimi sikuishi Uvira. Amen. Mimi kwenye nilizaliwa. Kwanza kwenye nilizaliwa Rwindi. Rwindi Mubanyindu. Nakwambia sana namna Mungu anatembezaka watu. Mungu anainua kalicho chini na kainua. Ukiwa Yesu anainuka tu. Kutoka kule Baba akatutoa tuko wadogo tukaja Luga. Mnasikiaka lugha watu wa mingi wanasikiaka. Yule ya Malemera yule. Tukakaa kule, kule hakuna muogo. Kule hakuna, hatujui vya sukari, hatujuaki. Hakuna kusema sema utaona ndizi. Kule kunakuwa vitu kama vitatu. Viazi Ulaya, vile vya mviringo. Na mahindi, na maharagi na maziwa. Hautaona barabara. Tukakuwa hatujuaki gari. Tukakuwa hatujua kama kuna kuka basikeli, yani kinga. Mimi siku moja wakanipatia sukari nikamwanga, nikasema nini? Ndio kwenye nilizaliwa. Lakini leo natembelea mandege.
Amena.
Ndio napenda kuambia kama Yesu una raha.
Amen.
Kutoka huko baba akachukua watoto wote akawaweka kwenye shule wakasoma wa kiume. Akasema watoto wa kike hamtasoma. Hatukusoma. Tukatembea, akatoka pale akaingia Minembwe na ng'ombe. Akasema kule Minembwe naenda fuga. Akaingia Minembwe, akafika fasi ya wale wenzetu wa Nyamurenge, akatoka pale, akashuka fasi ya Babembe. Tukaishi na Babembe. Kama yake unatoka hapo unaingia, maana ukitembea siku moja na miguu unashuka mpaka Rulenge kwa Kagembe. Kutoka kwa Kagembe unaingia Kirembwe. Kule maana tuko milima vile. Na vita ilitokea ndio kwetu tulikimbilia kule karibu na kwa Kirembwe kule. Ndio kwetu tulikimbilia sisi. Kule sasa ndio sasa tunaishi kule, hatujui cha gari, tulime tu turudie nyumbani basi. Hatusomi. Mimi sikusomaka. Hapa Mungu ndiye ananisomesha.
Amena.
Alinisomesha kwa sababu gani? Hautaenda mwinjili na huna maneno ya Mungu. Kule utakuta bapinzani batakuchanganya. Malaika alinifundisha kusoma hapa mu 2000.
Amena.
Amen.
Nikajua sikuwahi kusoma. Ukiuliza wakati atakuuliza, ukipeleza wakati atakwambia hivi, fulani anasomaka, mbona hatukumsomesha? Sikusomaka. Huyo ni Yesu tu niko nakushuhudia. Shuhuda wa kwanza sikusomaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na wakati alinifundisha kusoma, alinipa mambo ya kanisa, ndio yenyewe niko nayo. Akaniambia mambo ubebe kanisani. Mko mambo ya kutokuvala suruali, mko mambo ya kutokusuka maherene, mko yale mambo wanaume baheshimu kazi ya Mungu, mko mambo ya wachungaji. Ndio hapo nikafunua nikakuwa najua kwa watu wanavala suruali wanamke. Yusufu wa vijijini utaona mtu atavala suruali wapi? Akakuwa ananiambia andika tu, andika tu. Nikakuwa naandika. Kumbe dunia vipo. Naanza viangalia sasa, naona bwana mke nao anavala suruali unatembea. Na nafika kwa watumishi na watoto wa mchungaji na anavala suruali. Nasema Mungu wangu, nani ataenda mbinguni na atabaki? Mungu atuhurumie. Na namna walinifunulia nikaona basi ni hatari. Hiyo mambo yako hapo, mimi siku nazungumzia hayo. Na kubeba kwenye ushuhuda. Ndakuwa ndakata. Juu naona sasa zinakimbia. Jina la Bwana barikiwe. Nataka usikie kidogo tu. Amen.
Amena.
Kutoka sasa hapo kwenda huko Minembwe. Nikawa mtoto wa, kabla tujafika Minembwe tulikuwa ni Lubuga. Niko mtoto wa miaka 8. Tunacheza nje, tunasikia watu wanaomba. Wanaomba, wanatabiri. Tuko mtoto. Tukaambiana hivi, twende na sisi mule wanatabiri, twende na sisi tujaze Roho Mtakatifu. Tukaingia, tukagonga mlango. Bakatufungulia. Bakaona tuko watoto. Bakatuuliza nini? Tukawaambia nyinyi tunaona mnasema kwa lugha. Tunataka na sisi tuseme. Bakatuambia mko na dhambi za kitoto. Na kama vile mko na dhambi za kitoto, hamwezi mkanena kwa lugha. Tukawauliza tufanye nini tutubu dhambi za kitoto na sisi tujaze. Bakatuambia namna wanatubu. Bakaleta mama mmoja wakamwikalisha. Kila katoto unaona nenda ungama kwa yule mama. Dhambi moja moja unasema vyako, ukinamaliza ingine toto na inaenda. Tukamaliza kuungama. Ule mama akasema niwaongoze kwa mtumishi muingie na nyinyi kwenye maombi. Tunaongozwa tunaingia kwenye maombi. Mtumishi tunaikala kidogo na tuangalie. Huu mtoto hajatubu vizuri. Mrudie tena nje. Hapa ni watoto, hapana mtu mkubwa.
Yes.
Unajua dhambi za watoto ni dhambi gani? Kutokuwa kumboga mtu nani? Si ndio dhambi za watoto? Kupiga piga mwenzake. Asema mtoto hajatubu vizuri. Mimi naona kusema tuingie mbinguni mpaka tujiangalie sana. Haiko kulala kulamuka mtu tunaenda mparadiso. Bongo. Tukatoka sasa tukaanza angaliana. Na akasema hivi, kuna mtoto amebakia na dhambi moja. Hiyo dhambi akiitoa atajazwa Roho Mtakatifu Huyo mtoto. Na hiyo nzambi kitoke huyo mtoto atajazwa. Nikakimbia. Wenzetu wakaanza angaliana. Ingekuwa mimi kama niko na hiyo nzambi, nitoe tu nijazwe. Unaona mtu akipenda Mungu utapenda urekebishe. Leo kama watu wamekuwa maskini kiroho na kimwili, hawataki kutubu. Banawaza nzambi inaishaka na miaka pana. Nikurudishe nyuma kidogo. Mungu alienda anionyesha kanionyeshaka, nikakuta watu bali jisaidia mavi. Hiyo mavi ishakakauka sana. Akaniambia unaona hiki kitu? Nikaona hii ni mavi ishakauka. Sasa hizo nzambi zishakakauka, ziko makanisani. Nzambi za miaka mpaka wazitubu nivute mkitabu cha hukumu. Ndio maana Mungu akaniambia nenda waambie wenzako watubu wasije wakalia siku ya hukumu. Amen.
Amena.
Sasa mubale watoto, Mungu akikupenda, ukiona Mungu anakuonya, anakupenda.
Amena.
Ukiona upoke yake huo kukuonya wala kanisani amwingi yake mgeni, toka kwa hiyo kanisa ni ya Freemason. Hakuna ukiona kanisa lenyewe Mungu atembelei. Ule ule mchungaji kesho yake, kesho ni ule ule madhabahu. We kunja vyako. Hiyo niko nakwambia ni kweli. Kanisa linapaswa kubadilika. Watu ni kama vile mboga. Leo umepiga mboga mchungu, kesho unakula nyama, kesho yake ndagaa, kesho yake unakula mboga zingine. Wanachanga changa. Amen.
Amena.
Lakini we mimi niliziona makanisa za Tanzania ziko wanaitwa manabii. Wanaziita kanisa za manabii. Anasimamaka mwaka mwaka mpaka siku atakufa. Nilikuwa naambia ni kweli, yeye kitu anahubiriaka tu. Apatie na shemasi na mzee wa kanisa. Tena nakuyaka nyuma ya ibada. Amwangalie ku TV, amwangalie yake ku mitandao. Mchungaji wangu naona vijua hivi. Bana kuyaka nyuma ya ibada watu washa ingia, wanaanza imba imba. Tunaona anaingia watoto wanasimama wanaanza muabudu. Hapana kuya hapana hadi. Mungu atusaidie.
Amena.
Huduma zinapopanda ndio huduma ya watu nashuka. Yesu anamwambia wewe mwema, anaambia mimi si mwema. Aliye mwema ni nani? Ni Mungu. Mimi niko duniani, niko mzambi na mimi siko kitu. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Ule mtu akaniambia wewe mtoto umebaki na dhambi moja. Toka nje uende ukaombe msamaha. Nikashuka nikamwambia baba nimesahau. Sikumbuki. Akaniambia mama yako anapokutuma uende ulete sahani kwa mama fulani, unaenda unanungunika. Hiyo ni dhambi kubwa kweli. Dhambi kazuia karama zisiingie. Sasa unagombana na mwenzako, wewe na mwimbaji na huyu wamesemeshanake, unakuja ndani na mbinguni ya baba yako ya mama yako. Kweli. Kwenye Mungu anaona dhambi, mama ananituma sahani. Ndio anasema kama mama naye ananituma. Hiyo dhambi. Kisha unanungunikia katu, asio mchungaji naye, unateta mtu. Mungu atuhurumie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwache kanisa Mungu alionye. Nikatoka nitakwambia kitu, nikatoka nikaenda tubu. Nafika nje niko na tubu. Naenda tafuta mama yangu, namwambia mama ukinituma naendaka nalia. Na nilikuwa naenda nalia. Hakukuwa najua. Ila kusema mama naye juu tulikuwa tuko watoto, tulikuwa baba alizaa, mama alizaa watoto 10. Tukakuwa tuko 9. Ba fulani ndio ba kwanza. Ndio akakuwa na banafanya makazi. Sasa si ba binti kuzaliwa mwa mwisho, tukakuwa sasa tunadeka deka. Wakikutuma kidogo, Mungu naye kuna angalia. Mungu akasema wewe katoto wewe, nenda tu hiyo nzambi. Nikatoka nikaenda tu. Nikarudi kwa ule mama, kwa ule baba. Baba, ule baba mmoja akaniambia piga magoti nikuombee. Bali watoto wote hawakuombea. Nikapiga magoti. Akanyosha mkono. Baba angalia mtoto ametubu. Roho Mtakatifu aingie. Niko na miaka 8. Wakati alisema roho aingie, mbingu zikapasuka. Nikafika naona malaika anaanza shuka.
Amina.
Napiga magoti nilikuwa naona malaika. Nikafungua macho nikasema nagonjwa mapepo. Nikasikiliza. Ye fungua karama baba. Fungua, mimi nishafungua kwanza macho. Juu nafunga naona mtu mweupe anakuja mbele yangu. Naogopa, nasema hii ni mapepo. Kitu gani? Mimi sisinzii, siloti. Anakuwa huyu mtu anatoka wapi? Nasi anaendelea kuomba, nafunga tena macho na kaza kaza. Naona anatoka kwenye mlima mrefu, mkanjia kadogo. Anashuka anakuja kwenye niko. Ule baba kamaliza kuomba.
Sasa wale wenzetu walisikia kama atajazwa leo, wakakuwa wananiangalia, wasikie kama atafanya ya. Basi watu wana tingizika tingizika kusiwa banakuwa wanajazwa. Roho haiko Roho Mtakatifu. Haiko kusema Bwana anasema, haiko ndo roho. Ile ni karama. Wa mwenye ana Roho Mtakatifu anapaswa kuwa na majuto. Mwenyewe aliye na Roho Mtakatifu anamtambua kwa matendo. Ukimkwaza ama akikukwaza hawezi akasinzia. Huyo ni Roho Mtakatifu. Anataka sikia roho yake. Utaenda tu nimuombe msamaha. Mbona yeye ndio alikukosea? Sema hapana, mimi siwezi nikalala hivi jamani. Mimi siwezi nikalala hivi. Huyo ni Roho Mtakatifu. Lakini mtu kana kwanza mwingine anashika na maiki. Bwana Yesu ni wangu wa uzima. Wewe mwenyewe ulikwazwa. Huyu ndio alinikwaza leo. Na hii kanisa mimi nahama tu. Bamingi banahama. Kazi zako kanakauka kama mfupa na ngozi. Lakini wewe unaumia. Lakini mimi nashauri watu, jua ule ana karama ya uimbaji, ana karama ya maono, lakini hana Roho Mtakatifu. Hana majuto.
Amen.
Amen. Umchukue jinsi alivyo. Mungu atubariki sana. Hata kwenye baraza mambo yako hivyo, kwenye vikao vya waimbaji, kwenye wamama, hata kwenye ndoa. Kana mke akaomba kimsamaha, hata kana mkosea mume, hawezi kusema mume wangu, mimi ni muombe msamaha kama nani? Mume naye anasema mimi kichwa. Mimi ndio kichwa, nikiomba kana mke msamaha hata nionee. Lakini mwanaume aliyeokoka anataka kumwambia mke wangu, yaishe. Huyu ni shetani. Lakini mwanaume anasema hivi, kweli mie wakimpiga tu mimi mama fulani avieleweki kabisa. Simumaliza sasa, yeye ndio nimpigie mwanamke naye. Yeye ndio alinianza, mimi nimpigie magoti. Kanaanza kakajivuna, kama ni kwetu nitaenda. Utaenda kwenu asubuhi, jioni mwanaume analeta mwingine. Na tutoto twako wanaanza kuwa wanatukomoa. Tulikuwa tunakunywa chai asubuhi, hatutakunywa tena. Lakini mume anaishi kwa msamaha. Amen. Hiyo ndio kweli. Bila msamaha na majuto hatuwezi tukaenda. Wakati nijazo nilikuwa na miaka 8, miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Nikaanza kupata batizo nikiwa na miaka 10. Na inalia bana niache. Nasikia roho inaniambia batizwa tu. Niko nafurahia, niko nasikia mbingu ziko karibu. Amen. Naenda omba batizo wananiima. Anaomba batizo wananiima. Nikafikisha miaka 12, wakasema mkabatize toka katoto. Wakanibatiza. Lakini wewe una watoto wanazeeka mpaka mandevu hawajabatizwa. Acha hili jambo lipite. Amen. Mungu akaniambia wewe waambie watumishi, wachungaji na walimu na mapasteri wa kanisa, uwaambie hawataingia mbinguni wakikuwa wanaachia watu makanisani bila kuwabatiza. Alisema waambie wachungaji banawe mikono, bachukue watu wa makanisani wababatize, baniachie tere. Tusome hiyo verse hapo. Kwa hiyo nani napitia kwa ujumbe. Tunasoma Marko 16 mstari wake wa 15. Wewe una watoto wamezeeka, ubatize watoto. Ndio maana majaribu inakuwa mengi.
Tunasoma Marko
16 mstari wa 15. Biblia inasemaje?
15, 16, 15.
Ndio.
Nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Unaweza ukasimama hapa mbele wao na kuangalia. Njoo kusimamia hapa. Bakuone uko na ngera. Kuna watu wabatizwa bako humu na bashazeeka washakuwa bakubwa. Na wanaimba. Wewe mpagani utaimba. Soma.
Tunasoma Marko 16 mstari wa 15. Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili atakayookoka,
Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Umeacha pamoja hapo. Nenda polepole.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na abatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Atahukumiwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka tu ya maneno. Mungu akaniambia hivi, wewe waambie wachungaji. Enendeni ulimwenguni mkahubiri watu, kila kiumbe.
Kila mtoto. Mtu anaanzia kubatizwa kwa miaka 10 na ngapi? 12. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 10 ngapi? 12. Sasa unazeeka mpaka makanisani mpaka ndevu miaka 20 hujabatizwa. Aseme mwende muhubiri kwa kila kiumbe. Cha kwanza aaminie, cha pili na kubatizwa, cha tatu atafanyaje? Ataokoka. Uniambia mwenyewe uko naimba. Wewe umeshaokoka? Wewe mwenyewe hujabatizwa. Tuzungumze hapa. Umeshaokoka? Mpagani unaweza kuokoa mwingine mpagani? Mwimbaji ni mhubiri. Amen. Kama uko unafanya kitu kinyamu mjui, mwimbaji ni mhubiri. Na watu wengi wanaokoka kupitia nyinyi. Enendeni ulimwenguni, mhubiri kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Wewe kama unacheza na moto ya jehanamu, cheza na wengine, cheza na mtoto wako ulijizalia, cheza na baba yako, cheza na mtoto wako na mama yako, lakini usicheze na moto wa jehanamu. Ukisoma ni Marko 9 mstari wake wa 43, 9:43, inakwambia kama mkono wako kukosesha mbinguni, ukate. Bora uingie mbinguni uko kutu bila mkono mwingine, kuliko kwenda moto wa jehanamu usiozimika, ambao funza wamo. Funza ziko moja zinasubiri nyama. Kuna mtu aliendaka kaoneshwa akakuta zile funza zinaomba, zina maombi. Zinamwambia Mungu, Baba, unakawia kumaliza dunia, tuletee nyama. Baba, njoo maombi ya hizo funza. Unaposikia funza, usiwaze kama zinaingiaka mvidole. Ni yale mapepo yako kwenye moto. Aseme mwayo moto muko na chumvi. Maana moto nalunguza vidonda, funza inaingia hapa, seme kifunza kama alikuwa naona kinaweza toka hapa mpaka kule ng'ambo. Inaingilia hapa, inatokea hapa, ingine hapa. Kisha chumvi nayo inaingia mule vidonda. Vidonda tuache na chumvi, muko hamtakosa pilipili. Yukaza Mungu aliwekea shetani. Hataki mtu aingie mwa ile moto. Ndio maana ule tajiri aliambia Lazaro, aliambia Ibrahimu, mruhusu Lazaro afufuke. Nina wandugu zangu watano. Mimi nishapotea, sitaki wanikute hapa. Mruhusu aende duniani, akawatangazie, akawashuhudie waokoke. Ibrahimu akamwambia, duniani kuna wachungaji, kuna manabii. Kama ndugu yako hawakusikia neno, bakaacha uzinzi, bakaacha kuoa, bakaacha kuiba, bakaacha madao ya kienyeji, batakukuta hapo. Akamuuliza tena, Baba Ibrahimu, bakiona mufu batabadilika. Hata mtu hata wakuletea mufu. Muhimu muwaze mrefu, muwaze kirefu. Hata mimi peke nilikuwa kana waza. Nilikuwa nalala sema sitaamuka. Bakifanya operation mtu kama iko hospitalini, kama banasubiri hapa dakika ipite. Bakifanya operation madokta wanashona haraka haraka, baridi siingie. Lakini mimi baridi naingiaka. Chakula na kule inatoka inaikula hapa, inapita hapa. Na hapa sikunywi dawa, siweki dawa. Miaka 25. Na hapa naweka kinguo tu. Hii baridi yote inaingia mtumbo. Lakini sifariki. Unaenda ambia mtu aseme tunataka mufu afufuke. Na mwingine mufu anatembea tu muwazi, ni mufu. Hii niko nakwambia niko mufu. Hii ndio niko nakwambia. Sasa kuna muda mmoja nilikataa kwenda alinituma makanisa moja nikasema nimechoka na kitanda kinauma. Akanifunika akaniambia hivi, auishi. Ninakubebaka hivi. Nilivalaka kingozi kyako. Jiangalie, nikaangalia. Akaanza niambia, pumzi ya mtu iko mtumbutumbu. Lakini wewe mtumbutumbu wangu ulitoka kaje ukakatika nikakutupa. Na siaonana kana dokta. Akaniambia sasa wewe tumbo iko wazi. Sasa pumzi yako iko wapi? Nikasema sijui. Akaniambia nakubebaka hivi. Hivi ndio nakulinda. Ukikatala tu naweka chini. Akaniambia ka hivi. Kwanza kufa kwako unajua utafiaka barabarani wala utakuwa uko unatembea. Jua hauna dakika, Hauna tena muda. Unaweza kuwa unatembea unaanguka unaenda. Akaniambia usicheze. Nikisema ondoka ondoka. Mungu atubariki. Amen. Najua huu ushuhuda tutauanzia Jumapili. Ninyi wote si mtakuwa kule siku ya Jumapili, siku ya Mungu. Ndio tutakianzia hapa. Tunakuta tunamalizia. Pengine nao watasikia. Lakini acha tuashie hapa kwa sababu si mnatoka saa ngapi?
Bado kiasi.
Kuna bakia kezi miniti. Na maache niseme kwa hii kezi miniti niendelee kidogo. Ndio najua hii nchi ni mbaya usiku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen.
Amena.
Mie sishuhudi yake niende nakimbia. Napenda kuelewesha. Na si niko naongea. Ni Mungu na anaongea hapa, si mimi. Basi mimi kipofu, mie mufu ndaongea nini? Niko na uwezo kuongea. Naweza nikakaa na wewe hapo nasikia pumzi kunapita. Pururu. Unaweza angalia nani mwenyewe anapitisha pumzi. Pumzi iko napita kidogo. Lakini niko naongea. Napojiangalia ananiambia niko nakwambia huko nje unaishi. Siku moja akaniambia nikifunulia watu. Hata unaingia kama kanisa unakosa hata bia. Nikifunulia watu bajue ni nani. Kila mtu anaweza kukuabudu. Lakini nikafunika bakuone kama mavi. Lakini nikijifunua tu namna nilivyo ndani yako, kila mtu anaweza kugusa nguo yako na akapona. Na hicho kitu nilikiona Tanzania. Nishamaliza kuhubiri, mlikuwa mawili wa mama. Mama mmoja alilalamika kule nyuma. Akasema njoo tumugusa. Nikaona giri giri akagusa nguo. Nikamwambia kwa jina la Yesu niache. Alikwambia niko Yesu. Akagusa tu. Akakuwa analalamika, mumuguse, mumuguse mtapona. Kisha shituka pale, damu inakauka. Alikuwa damu ilikuwa inatoka miaka 12. Mimi kaanza sema hivi. Kaanza mbia mrudie kule mimi niko mwanadamu. Anigusa. Yeye kuna kitu alifunuliwa.
Amen.
Na akapata napona hiyo damu ikakauka hapo hapo.
Amen. Amen.
Akaanza aruka na damu yangu nakauka, nilikuwa nishasumbuka sana miaka mingi.
Amen.
Mungu akaniambia ninafichama tu. Na kweli ninapojiangalia nilikuwa kana sinzia kidogo, nasema nitakufa kesho. Nasinzia nitakufa kesho. Siku moja ndio Mungu akanifunulia, nikakiona mkono huko hapa. Nikaangalia mtoto. Akanisoti kaniita akaniambia unaona hiyo mkono? Nikasema naiona. Unajua ni mkono ya nani? Nikasema sijui. Hiyo ni mikono yangu inalinda kidonda. Aseme bana kutupia kama pepo kila mahali. Siingie mkidonda. Zinapokuja zinagonga hapa kwa mkono wangu.
Amen.
Ndio maana kidonda hakinuki, hakiozi, kinaendelea kuishi. Nafanya hivyo ili utembee mu madunia. Kuna watu wanasema Mungu hakuwaki, Mungu alikuwa wakati wa Israeli.
Amena.
Wewe waambie ningali yule yule, niko na kanisa. Ningali natembea na kanisa, sijawaacha. Amen. Akaniambia mpaka niko napenda Mungu niziba nikulinde uonane na wazungu. Bale watu wa nchi zingine huko wanajivunaka sana, bajue kama niko Mungu.
Amen.
Amen. Na ni kweli Mungu ni mkuu. Ndio maana naomba Mungu Baba nilinde tu, nilinde na masumu, nilinde na hiki na hiki, nilinde tu. Na kweli anazidi kunilinda. Kuna kwenye nafikaka, kuna kule napokelewa, kumbe ni mchawi. Na pambana anaweza sasa kutoka, ananiambia nitakulinda tu hapa na huyu mchawi atakugusa. Naamka naye na tunakula chakula na anakini Mungu wiki miezi 6 niko naye miezi 8 na kia ondoka niko salama. Ananilinda kiko natembea kula tu niko nakulinda. Kuna muda nikulaka nyama ya mtu ya hapa. Tafuna ni yeyo nisha meza. Nikasema nitaendelea tu kula chakula. Mtoto nilikuwa naye, Mungu akaniambia muombee hale. Wewe yako utapitia hapo mkidonda itatoka. Yeye ikatoka mtoto akagonjwa hii wiki yote. Mwenyewe nilikuwa ananishindikiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ananiambia ndakulinda mpaka watu wajue niko naye.
Amen.
Amena.
Amen. Katika maisha yetu Mungu anafanya kitu. Na wachawi nao wanapoona uko na kile kitu ndio nao wanainuka. Na katika nikiwa na miaka 12 naendelea kiroho, miaka 14, 15 niko naimba. Mwanamume anaanza nitafuta niolewe. Wachumba wanaonekana, wachumba wanajitahidi. Nikasema mimi ndaolewa, mbona ningali mdogo? Baba akaniambia kuna mali nataka nichukue, bananiuzi. Nikasema ningali mdogo, acha mali za watu. Maana ile kutafuta niolewe, shetani akapenya niolewe mimba za kichawi. Ndio maana nililogwa. Baba naye anaona mali, haangalii tena kama huyu ni mchawi. Kilichotendeka mwenye kwenye niliolewa, kijana tunaimba kwaya moja. Mama huko iko kwa yani huko. Sio wote tunaingia. Sasa baba akasema.
Uende kwa baba yako. Kumbe baba aliona kama ni watu wenye pesa. Watu wa mangombe kule kwetu tunajua. Akiona kule kwetu ukiona mtu wa kufuga, maana huyo ni tajiri. Baba akasema baba kuniletea mangombe. Aisha niambia nikubali, atamfukuza. Wakati kijana alikuja akamwambia, unataka mtoto wangu? Mwambie bakwenu waje tuongee, anipe pesa. Bakaongea na bakwao, bakalomba ng'ombe ine. Vya shetani alikawia yake. Wakati wanaleta zile ng'ombe, Mungu naye anatuma mjumbe. Mungu anaingia mtoto mdogo, mtoto wa miaka 11. Tuko mpole, tuzoee sisi kuomba. Mzoeze watoto wenu kumtafuta Mungu. Hata kweli mko mijini huko, lakini mzoeze watoto kutafuta Mungu. Wakati hawana siku za masomo, wazoeze kwenda kanisani kutafuta Mungu siku za maombi. Lakini unakutana na mama wazee hawana mahitaji, njoo wako wanaomba. Wa vijana kama hawa hawaombi. Hawa mama mna mahitaji, mna matatizo tena gani? Wa vijana njoo wako na matatizo. Mumshaolewa na mkaoa, mna majaribu tena. Lakini kijana wa kike na wa kiume haujui maisha yako ya kesho. Yaombee. Mimi singeyaombea kama sipo leo. Mimi naenda pambana na kitu nilikijua. Tuko tunaomba mule mpori, wale watoto wadogo hawajui kinachoendelea. Unaomba, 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 ukaanza tabia. Wewe dada, basha kuoa. Ule mama muombaji akasema, ushabasha kuweka kama anasema walikuja kuuliza juzi na wakaleta mali. Ule mtoto akasema Mungu anasema hivi, ukiolewa mwa ile ndoa, mamako Mungu ni mchawi. Atakupa uchawi uwe mchawi. Ukikatala kuchawika na wewe atakuloga. Mukaniambia, na utafika mwa hiyo ndoa yako. Kama unaona tunasema uongo, utazala mtoto wa kwanza mwanamke. Na yule mtoto wako wa kike wa kwanza mamako Mungu atamkula, atamuua. Ukizala mvulana, maana Mungu ni muongo. Utazala wa kwanza msichana na mamako Mungu atamuua. Andika. Mungu anasema anaona namna ulivyo, huduma ulio nayo, usiende mwene ndoa. Na ukatale baba yako arudishe mali. Nikarudi nikamwambia baba unarudisha mali. Baba akasema sirudishi mali. Bali kurudisha mali ufukuze. Nikamwambia utarudisha, sitaenda kwa ile ndoa. Mimi nilikwambia kwa kijana simtaki, ukaniambia utamfukuza. Sasa rudisha mali. Baba akasema toka mwangu kama unakataa kuolewa. Akanifukuza, nikaenda nikakaa kwa jirani. Kanisa likaniita, unapaswa kuolewa. Kijana mwimbaji na wewe ni mwimbaji, unamkatalia nini? Mungu naye ananiambia hii haiko namba yako. Cha kwanza mwanaume, huyu mwanaume haiko namba yako. Mama yake Mungu, mama yako ni mchawi. Kwa naenda olewa na mwanaume mwenye haiko wangu. Wakoda kome unaenda olewa na Airtel. Uniambie kama hiyo ndoa itakuwa ndoa, itakuwa ndoa. Ukiactive mu Vodacom, unapigia Airtel unakwambia
Una vocha.
hauna vocha, hauna salio, hauna unité. Sasa ukaoa mwanamke haiko numero namba yako, numero yako. Unamwambia neno hata kusikia. We mama fulani, nasema leo tutaenda hivi. Mimi nakatala vyako bwana. Niko na safari yangu niko naenda. Mama fulani, mbona huyafua? Hauna mikono? Namba haiko yako, hamtaelewana. Mungu akaniambia mwanangu, namba haiko yako. Na mama yake ni mchawi. Lakini wachungaji wanaona yeye ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji na tunaimba kwaya moja. Uko unaona kile kinauisha watu. Ndio kile kiliniuisha. Ndio maana naambia wachungaji kila siku na wazazi. Muangalie Mungu, msiangalie watu wanaimba kwa nini. Tunaweza tukaimba na wewe lakini hauko wangu. Nina wangu Mungu aliniwekea. Amen. Akaja anasema utaolewa tu. Mchungaji akaniitisha akaniambia kama utaolewa na kusimamisha huduma ya uimbaji. Bibi akanisomea maneno. Jua wachungaji wanakuwa na maneno sana. Akasoma mtoto tatii baba na mama siku zake zipate kuwa nyingi. Unaambia wewe ni mtoto wa miaka 15, 16. Hauna la kusoma. Mimi hapa nilikuwa sijui kusoma. Sijui maandiko. Nikaanza tetemeka. Nikakumbuka namna Mungu alinionya, mama akinituma nataka nalia. Tena hili nalo. Nikirudi kwa wale watoto, baada wataniambia Mungu anasema usiolewe. Kataa. Nikirudi baba anasema utaolewa. Mtume anasema utaolewa. Mungu anasema usiolewe. Na naambia watoto waombe, mniombee tu nikashinde. Ananiambia kushinda usiolewe.
Ukiolewa mambo mawili. Ukishinda kuloga, utalogwa. Kusema shida shisha mbili, usiolewe unayo kijana. Ndio ilikuwa dawa tu. Uchagua kuloga ama kulogwa ukiingia mwenye ndoa. Sasa nikapambana nikashindikana, nilikuwa mwenyewe hakuna kunisaidia. Watoto waliotabiri wakaenda waletea mafimbo. Baba kama kusanya. Nani aliwaambia mtabiri? Kulikuwa nabii kaka yangu mkubwa, ni nabii kweli. Yeye alikuwa anakaa hivi anaangalia na mchawi. Kuwa nabii alikuwa ndio Roho Mtakatifu. Lakini Mungu akashindwa kumfunulia mambo ya dada yake, akafunulia tutoto. Akakia leta fimbo akamwambia mimi ndio nabii. Mlianza anza tabiri aje na msiao. Watoto hapana hapana baba hapana. Nawaambia ndawafungia ng'ombe. Si mimi msimamizi wa chumba cha maombi. Ndio baba. Nani aliwaambia mwende mtabiri na siasema? Mimi mbona siaona? Huyo anasema hapana baba, huyo ndio ulikuwa unatabiri vya baba pita huyu. Huyo anasema mimi uliona nilitabiri. Baba ashakuwa na fimbo. Watoto wanalia kumbe wanatabiri kitu kikubwa. Na mpaka leo na kisha, lakini wale watoto walikufa kama vita huko. Mimi peke ndo nabaki na mwingine mdogo wangu mmoja. Wenzetu walikufa mwa ile vita. Mule ubindi tulikuwa tunatembea kama ubindi 12, kulikuwa mama muombaji akatufundisha kiroho. Bote walikufa, mmoja alikufa yeye akasikia wengine wanaenda. Akasikia na mimi nishagonjwa, akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu na mimi napenda niende na wenzetu. Wenzetu waliondoka. Kama unaona sitaweza dunia baba yangu. Kama unaona vile viko mbele sitaliweza. Ni wewe. Mungu akamwambia utauma kichwa tu na wewe utaondoka. Akamwambia mwenzake utabaki wewe. Mimi kichwa tu kitauma naenda. Utaacha watoto na mume na watoto wawili. Mie kichwa kitauma, wenzetu wameondoka tulikuwa nao. Nasikia na mama Rachel naye iko tabani, na mimi naondoka. Akaondoka. Nikasikia naye alienda. Nikaanza omba juu na mimi niliombaka kifo. Bali watoto nawaambia waliondoka mpaka hivi hapa. Mimi sasa nikasema nifanyeje? Ndio nikaenda mbele za Mungu, Mungu nisamehe, naenda olewa. Nachagua kulogwa. Nafsi yangu ingie paradiso. Tunajua aliyelogwa atakuona. Lakini aliyeloga ataenda jehanamu. Sitaweza moto ya jehanamu. Nisaidie wakaniloge nikaingie kwako. Ikawa hitaji. Ikawa hitaji. Amen. Zile dakika zinaisha, si ndio? Hapana, mwache tutuishie pale, tutaanzia hapo Jumapili. Hapa hapa tutaanzia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki sana. Acha nikamalizia hapo kwa mwisho, tuombe Mungu. Wakati ule niliomba hiyo hitaji hivyo, hapo nishaambia yule kijana, baba, mali ziko pale ni ng'ombe, hawajazitumia. Zirudishe. Kijana kakataa. Kama hivi leo haiko kwenye mwanamke wa pili. Angenisikia aishaoa na watoto wengine. Yutubu lipasuka kaoa. Akasubiria nikufe sikufe sipone, kukufa sikufe kupona sipone. Akaniambia mke wangu nifanyeje niruhusu? Nikamwambia subiri nikufe. Nikasubiri kufa sifi. Na akasubiri nikufe akasema na akaoa tu. Akaniambia mume wako alioaka. Aishaoa mama ananiambia nende kaoa. Kalioa nani anakuambia kwa kuumize roho. Nikasema msamehe aishi na mke wake. Au utamkumbuka? Nikasema siwezi nikamkumbuka. Mimi nitakutumikia.
Amen.
Kwanza miaka mliona na ya kidonda hapa mpaka hivi.
97.
Huyo mwanamume ajui nakulaje na ishije. Mungu akaniambia ukikosa kitu tutakwenda kusaidia. Napenda kukuambia kama yule mwanamume yupo ashakaoa na watoto, lakini sijui ni wangapi, kwa sababu alikuwa huko Minembwe, bakatoka wakaingia Fizi, mimi naikalaka Uvira. Na Mungu akaniambia nisisikie yake namba yake unaweka kwenye simu. Mungu akawa na wivu. Hilo linapita. Hata ukiniuliza sasa mume wako yuko wapi? Si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kuomba sasa kifo, nikakubali kwenda kuolewa. Mule mkwenda kuolewa, naingia mwa ile ndoa. Beba mtoto, kubeba mimba ya kwanza, mtoto wa kike. Si Mungu ananiambia alama ni mtoto wa kike, ndio najua kama nabii ni wa kweli. Kuzaa mtoto wa kike, mama Mungu akamuua. Mtoto mkali kadogo tu anakazaliwa, anakaloka katoto kanatepeta viungo, akakaua. Nikajua jina la Bwana libarikiwe. Na mchawi hauwezi ukamuelewa. Lakini nilikuwa na mwanaume, hakuwa namba yangu, alikuwa ni mjuaji. Akaniambia mama, huyu mtoto amekufa, mama ndo amemuua. Nikamwambia kwa nini unasema mama yako ni mchawi? Sema najua. Unajua usimwamini hata Mama yako kama ni mchawi, mchawi hana huruma. Mchawi hakuwaki na huruma. Hiyo ndio ni kufungua akili ya baba na mama. Watu wanakuwa mzazi wa mtu akisha lewa uchawi. Acha mimi niache kwa nijiache kwanza nikwambie kilimpata kwanza huyu mwanaume. Si mimi nikalogo niko kwenye kesi namna nililogo. Mimi waliloga nikashindikana kufa. Mimi natoka akaniambia nenda kwenu. Kufika kwetu yeye akaja akalogwa. Bali mlogo huyu mwanaume usikie tu. Alikuwa anakaa atakimbia uchi anatoka nje. Namuona mama yangu ndio naimbwa hii hapa. Baka baombaji walikuwa wanataka wakitaka kuomba, akitikisa nyumba, baombaji wanaacha mgonjwa ndani, anakimbilia nje. Mpaka baombaji wakaambia mdogo yake, ewana, namna mkuu wako analogwa, hatutaweza. Tufanyeje? Yeye akasema niko maimai. Yeye alikuwa maimai. Huyo mdogo yake ya mume wangu. Akasema ni mpaka ndaoa mama yangu. Akaleta silaha. Mtu maisha kwa maiti hapa wanalalisha wanaanza lialia. Alisimama tu mlangoni akapiga tatu ndani papa kwenye maukuta. Mwanamke wanalia hapa, huyo mume wangu analala hapa, mtu anaanza sema atakata roho muda wote, wanaanza mlilia. Akasema kufumba na kufumbua kaka yangu atikisiki. Akarudia na tikisiki. Kumbe wale chanzo wanashikilia nafsi. Mtu akatikisika. Akasema akakokota mama yake, anajua ni wewe ndio ulifanya hiki kitu. Akaweka kichwa. Akasema hapana. Wewe walinidanganya, balilomba mtu ni bali wenzetu wanamke. Akaambia wale wanamke, niliwaambia nini mkule huyu? Huyu ndio mkali. Angalia sasa. Mkamuza nilomba lomba mtoto wangu mtulivu. Juu mume wangu ni mtulivu, usikie tu. Ndio akaanzalia mniache, nafsi yake inakuwa hapa chini mumaji. Lakini nafsi yake tulikuwa tumepeleka mbali kufika Marundi kama wapi kule kama wapi Maburega. Maana nafsi ya mtu mwenye iko Minembwe iko Burega. Ni fasi mbali mbali mbali. Useme utembee na miguu unaweza tembea wiki mbili. Ndio kwenye iko tutairudisha. Akapiga mama yake. Akasema mama akasema hapana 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 hapana. Mtu kusanya wale wanamke. Muwe mrudishe. Wakasema hatutakurudishia. Wewe mimi mwanamke mmoja akasema mimi watoto wangu watatu, mtoto wangu aliacha watoto watatu na mwanamke. Wao wanakuwa wako, unaanza sema turudishe. Na mwenzake kisu wanaanza kata kadogo kadogo. Hawaone mwenzao huruma. Sasa nasi tutakugusa kuroho. Tutakuya ule ule. Tena mchao na kuwaka hivi. Ule mtoto mwenyewe anapendaka mama. Ndio wenzake ndio wanamwambia tupatie ule. Ili wamuumize roho. Sijui kama nafungula watu akili.
Ndio.
Bakamwambia hivi, bakamwambia mama yangu Mungu. Huyu mtoto ndio anakusaidiaka. Huyu mtoto ndio anakupendaka. Huyu na wewe. Na wewe akifa na wewe mtumbutumbu utatikisika. Juu tukikuua huu wako huyu mwenyewe anakuoneaka. Utasema kikufe tu. Kilikuwa kinanisumbua na kunisema sema. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Amen.
Amena.
Njoo akasema tufanyaje? Mama ikatana nisikuru basi mimi sina nishapana tu. Kwa sababu nilipanda kia kwanza kikakatala, njoo mimi sasa nashindikana kufanya. Ndio mume wangu alimnyanyua hapo. Hakuna vya kusaidia. Wanabeba kwa mganga wa kienyeji mfumo. Kumelalisha pale mfumo anaangalia mimi huyu mwanamani mwenyewe ni mloga ni mkali sitaweza. Mkizo anaanza kubeba kwa waganga wa kienyeji. Juu hali kwa mbaya. Bananda leta mwingine wanasema mlete huyo mama kae hapa. Mimi nifunge kwanza ya mapepo yake niwe natunza. Akakuwa natunza mtu na anakaa. Mfumo alimaliza kutunza huyo mgonjwa, akamwambia mgonjwa kimbie mbali na mimi nikimbie mbali. Mgonjwa akakimbia. Mfumo na akahama hapo alikuwaka. Niko kuambia kuko wachawi. Wao wanasema hakuna mchawi, kuko wachawi.
Ndio. Ndio.
Wakati walianza ule mtoto wake akasema, ule mtoto wake wa pili, hapa si ya kuonesha. Akaenda kaleta bido. Hii dumu. Akaichoma ile dumu kubwa. Akaiayusha.
Ndio kukomesha.
Hauwezi ukaniuia kaka yangu. Ushaua baba, kaka mkubwa ashakimbia, mke wa kaka ushakimbiza. Huyu naye akamvula mama yake manguo. Leta kile tunaona gisi kile kidumu kinayeyukaka. Pia akachoma. Yo, naye shakalungula. Mali Cha mtumbu kyako, mtu akuguse kumtoto wa mtumbu, haiko rafiki yako. Mtoto wa mtumbu. Wewe akikufa watu watashana nani fimbo wewe baba. Nani watapatia mpango? Wakikumalizia wako watoto. Mungu atuhurumie. Nakutana watu waseme huyo ni mchawi. Hapana, mamangu hakuwa mchawi. Nani alikwambia ingia mafungo? Ingia mafungo ujue kama kweli yuko mchawi. Lakini uchawi bupo. Bupo njoo inaishi tumbo wazi, jua uchawi. Kila mmoja huwa anapiga magoti ujue familia yako iko chini. Hapana kuishi na familia na ujue familia gani. Huyu ni mama yako mdogo, huyu ni mama yako mdogo, ushaelewa?
Amen.
Hakuna mchawi mwenye analogaka kama anapenda. Hakuna mwana uwaka kama anapenda. Banamlombaka kwa kinguvu. Mungu alisemaka, bandugu mimi sikuloga. Nilikuwa napana huyu lakini wanadanganya mtoto wangu. Bali mwambie kaleta na wewe. Na mimi wakati nienda olewa, Mungu alisemaka, ukiloga mama yako Mungu anatafuta pande. Sasa naona watamjua. Ukifika kule atakulomba wewe mume wako umtoe. Siku ataenda uliza kwa waganga wa kienyeji watakuta wewe ndio ulitoaka. Baada kukimbiza na mapanga utakufia chini ya mti. Lakini nikaenda na imani. Mungu akaenda ruhusu nikalogwa. Acha tuombe Mungu kwa hilo. Tuishie hapo. Tutakia anzia tena hapo Jumaa, siku ya Mungu Jumapili. Nendo leta mwingine na tukashuhudia, hata tutakuwa na dakika kidogo, ni siku ya meza ya Bwana, lakini tutasema yale makubwa ya kusaidie. Tuko mlimwengu wa giza, dunia imeharibika. Hauwezi kujua kibaya na kema bila Mungu, bila kuingia mbele za Mungu ukaomba. Unaweza kuwaza kama huyu ndio rafiki, kumbe ndio adui. Huyu ndio ndugu, kumbe ndio kuna kumaliza. Unaishi maisha ya kutatanisha kwa sababu ya watu wengine. Ukigusa pesa hazishikiki kwa sababu kuna mtu ulimbariki akaenda akazibeba nafasi nyingine. Wewe unabariki watu, kumbe wale watu ndio wanafunga maisha yako yazidi kuharibika. Kumbe kuomba Mungu ni kitu cha lazima maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Simama tuombe Mungu na tumkaribishe mchungaji wetu akaribia tuombee Mungu. Tutaomba Mungu, Mungu atusaidie, atusamehe makosa yetu. Na kama na wewe unajua hujabatizwa, Pasaka ipo. Nenda ubatizwe. Mchungaji yuko tayari kukupokea. Baba yangu yuko tayari kupokea wenyewe watabatizwa. Mubatizwe. Maisha yetu tuyakabidhi Yesu, dunia imeharibika. Bila kukabidhi maisha yetu Yesu Kristo, hautajua kitakupata maisha yako ya kesho. Amen. Mwamba uliopasuka ndani yako ni jivi, maji yale ito Haleluya, iwe Roho. Haleluya, iwe dawa ya kuponya. Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikosa muda wa kuja kusikia ushuhuda, uingie ku YouTube uandike Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Uandike Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Utakuta matumbo wazi wako wengi, ni mimi peke. Tu nikifika Bujumbura, nikifika wapi wanakamata. Utaona kwenye wako na niuliza maswali nikiwa Tanzania. Wanaandika Tumbo Wazi, wanaandika Rachel. Lakini kuna kwa utaandika Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Kuna kwenye shuhudia ushuhuda hapa Jumapili kwa kanisa moja ya baba hapa, baba yanapajua mchungaji wangu. Nimeshuhudia wote nimemaliza. Unafuata pale. Ufuatie nikusaidie maisha. Karibu Mungu Baba tubariki.
Ndani yangu sina.
Bali tena. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba kibali mbele ya macho yako. Tusamehe makosa yetu kwa wanadamu. Baba, tusamehe, tutakase kwa damu yako, samehe na familia yangu, samehe na nchi yangu, samehe na hali yangu, samehe na udhaifu wangu na kushindwa kwangu, samehe Baba yangu. Katika lango la mbingu natamani kukanyaga, natamani niingie, natamani nikuone, natamani nikusalimie, natamani nikuone Baba yangu. Baba, natamani nione uzima wa milele. Saidia wengine waweze kuja. Wewe ndiwe tegemeo, mfalme wa karibu. Baba, nalikuja kwako.
Baba,